Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam mtazamaji, kwa tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Babu Owino hatimaye zimeweza kumsababisha Mheshimiwa Babu Owino kufungua chama chake cha kisiasa kwa ajili ya yeye aweze kufanikisha anayozidi kuyapanga katika taifa hili la Kenya. Anaamini ya kwamba ameweza kunyimwa nafasi katika chama anachozidi kukipenda, chama cha Orange Democratic Movement. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ni kushukuru wewe hapo ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe, like, share na pia kucomment. Naam mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Babu Owino aliweza kuchukizwa na hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement, kumuidhinisha rasmi Mheshimiwa Johnson Sakaja anayezidi kuhudumu kama gavana kaunti Nairobi, ya kwamba ifikiapo katika uchaguzi ujao Mheshimiwa Johnson Sakaja ataweza kuwania nafasi ya ugavana kwa kutumia chama cha Orange Democratic Movement, jambo ambalo ni pigo kubwa kwake Mheshimiwa Babu Owino. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Babu Owino ni kiongozi ambaye ameweza kupendwa na idadi kubwa ya vijana na pia wananchi wa Kenya kwa umoja, kutokana na yeye anavyozidi kujitokeza kwa ushirikiano kwa manufaa ya wananchi wa Kenya na sio kwa manufaa yake binafsi. Na hivi sasa hata akihudumu kama mbunge wa Embakasi Mashariki, kwa maendeleo aliyoweza kuyafanya ni mengi kumliko Mheshimiwa Johnson Sakaja anayezidi kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Na sote tunafahamu kwamba Babu Owino angependa aweze kuendelea kuwa katika nafasi hiyo ya Embakasi Mashariki, bali katika uchaguzi ujao angependa aweze kuwania nafasi ya ugavana, ila kwa kunyimwa nafasi hiyo rasmi ataweza kufungua chama chake na ataweza kufanikisha hilo. Sote tunafahamu kwamba Babu Owino amekuwa kikashifu Mheshimiwa Rais William Ruto, na idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kufurahishwa na hatua hiyo, na pia kwa kuondoka katika chama cha Orange Democratic Movement, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wataweza kufurahishwa na hatua hiyo na msimamo yake Mheshimiwa Babu Owino. Je, mtazamaji, ungependa Mheshimiwa Babu Owino aweze kufungua chama chake cha kisiasa ili aweze kuwania nafasi ya ugavana katika uchaguzi ujao, na endapo hilo ataweza kufanikiwa, kwani sote tunafahamu ana uwezo wa kufanikisha hilo katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2032 aweze kuwania nafasi ya urais katika taifa hili la Kenya? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye. Bye bye until the next video.